Unatazama Quiz TV, nyumbani kwa watu wote.
Mpenzi mtazamaji, na kukaribisha kwa Quiz TV. Ikiwa leo ni siku ya Jumatatu, tukiwa katika mji wa Kilgoris. Tumefika hapa kwa mpigo zaidi kwa ajili ya mtu mmoja tu mashauri sana katika hii mji. Mtazamaji, wacha tumuulize moja mbili tatu, alafu ndio tuone itaendaje. Fundi, habari yako baba?
Yes. Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Isaac Odero.
Isaac Odero. Ni ndugu yetu kutoka sehemu za Nyanza.
Nyanza. Ndio.
Asanteni sana. Unajua ndugu, mimi nikiwa katika hali yangu ya moja mbili tatu pita pita, nilisikia sifa zako kwa umbali sana. Nikasikia kwamba kuna fundi ambaye ako katika mji wa Kilgoris, ambayo fundi kwa kweli ni fundi mashuhuri zaidi kwa kutengeneza TV, kwa kutengeneza speakers, kwa kutengeneza vitu hizi zenye zinatumika stima, ambaye ni fundi mkweli zaidi. Sasa leo nimefika hapa, sijui kama ni kwa huyo fundi nimefika ama nimefika kwa fundi mwingine.
Labda niseme ni kama umefika.
Ni kama nimefika.
Ndio.
Asanteni zaidi. Sasa baba, hii workshop yako inaitwaje? Labda iko na jina ama unahitaji?
Hii duka langu linaitwa Japan Electronic.
Yeah.
Japan Electronic tuko mashauri sana kwa upande wa mziki, kwa upande wa TVs, kwa upande wa speakers.
Kwa upande wa muziki unamaanisha yani mnacheza muziki, mnafanya muziki au vipi sako?
Sio mambo na kucheza mziki wala nini. Sisi hapa tunafanya marekebisho.
Marekebisho ya muziki ha.
Ukitaka tunabuni mpya, ukitaka yako ikileta shida basi sawa, tunarekebisha. Ndio.
Kwa kweli si uongo, kwa maana wakati nilikuwa katika hali yangu niliambiwa kwamba Kilgoris huyu jamaa ukifika huko ni mtu mwenye anafanya kazi yake kwa uaminifu. Ni mtu mwenye anafanya kazi yake kimakini. Kazi yake ni kazi yenye yani si mtu wa kuenda tena aanze kufanya vitu oh. Lakini namshukuru Mungu kwa maana kwa kweli nimefika. Sasa kwa mfano sasa hivi hii ni TV unaunda.
Ndio. Hii tayari imeisha.
Hii imeisha, imekamilika.
Imekuja kidogo kama tayari ilikuwa inaendelea, lakini tayari imekuwa sawa.
Yeah. Yeah.
Mwenyewe hata naona nafurahia sana kwa sababu ililetwa kama imelala, lakini sasa naona mwenyewe anafurahia sana.
Wow. Ilikuwa imekufa kabisa. Mwenyewe atafurahia matokeo yamekuwa safi kabisa.
Sasa
Kwa hivyo fundi, tuseme wewe kitu yote ina deal na stima wewe unafanya, hakuna yenye tuseme huwezi ukafanya.
ndio tunafanya chochote kile nahusika na stima.
Na sasa unajua fundi, watu wa siku hizi ni wengi ni waongo sana, kwa maana unatengeneza kitu kama TV inaenda na kaa siku mbili na kufa kabisa.
Labda niseme sisi mafundi ndio tumechangia. Kwa sababu mimi hapa ninaamini kazi hii ndio inanilea. Kutoka miaka 2008 mpaka wa leo kazi na uzoefu naye. Halafu tena ukiona mtu anatengeneza kitu inaenda inarudi, kama mtu anakufanya biashara tu. Kwa sababu anajua ni nini ameweka ndani, kesho
Na anajua muda kitachukua muda gani.
alafu tena unabeba pesa unamrudishia tena. Alafu tena pale ukiangalia unaona tena kwenye umati wa watu, mtu anaona pale ndio watu wanaenda wengi. Sasa ni ina maana basi kitu yangu ikiharibika napeleka pale. Lakini unapeleka pale kwa shida tu. Kumaanisha ukipata ushauri ama ukipata sifa sana, unakuja unafanya nini? Unapoteza mwelekeo. Si unaona? Sasa ukishapoteza mwelekeo utakuwa unachukua customer kama mtu mjinga. Unaona? Unajua tu hata akileta si ni mimi tu ndio nitatengeneza. Wacha aweke hapo, siku nitajisikia kutengeneza nitatengeneza. Kwa sababu kweli anaangalia mahali atapeleka hakuna. Sasa kasi inabishana na kasi. Unaona? Venye utafiti inabishana na utafiti. Sasa ukitaka kubishana na utafiti wa mwingine unaleta ya kwako. Ya kwako ikishinda basi sawa.
Kwa kweli baba, nimefurahia sana kwa maana sifa za hii duka kama sifa za kazi yako ndio zimefanya sisi wanakuisii kufika kama eneo hii. Kwa maana sifa zako zimefuma zaidi, tukasema sisi wenyewe wacha tufike kule tuone ni kweli au tunadanganywa. Lakini namshukuru Mungu kwa maana fenya tumefika tu tumepata unarekebisha TV na tunaona ya kwamba kuna baadhi ya vitu zimejaa hapa, mixer. Na sasa kwa hii workshop yako kuna wafanyakazi vipi ama ni wewe peke yako?
Nikiingia hapa niseme labda nimeingia Desemba 18 mwaka jana. Ndugu yangu mmoja tu mwenye alinikaribisha kama mrafiki wangu, huyu hapa Gilbert ndio rafiki yangu. Halafu nikiingia hapa niko mwenyewe tu. So customer akiniletea mali yake najua venye naye handle. Ukipenda kazi yako hautapenda kuchoka. So umeona? Sasa vifaa vya kufanya kazi zipo Hata nikiwa peke yangu sichoki.
Na sasa fundi, unajua mbona unapenda kuwa peke yako? Kwa maana unajua mtu akiwa peke yake, yani kwa namna nyingine, labda ukitaka kutuma mtu kimbia au kuleta, mbona unapenda kuwa peke yako? Labda una sababu fulani hapo.
Ndio nina sababu. Kwa sababu naona bora kwa peke yangu kuliko kutafuta vita na watu. Umeona? Umeleta mtu hapa anasema yeye fundi, alafu pengine alikotoka huko amefanya mambo. Unaona? Mtu atamuona hapa aseme, ah, sasa mbona huyu jamaa nilimuona hapa aliniharibia mali yangu. Hii duka niliipenda lakini sasa sitaenda tena kwa sababu nimeona adui wangu pale.
Nimekupata baba. Na sasa fundi, nikuulize tukimalizia. Kwa mfano kuna mwenye ametazama hii kazi yako na kuna mwenye labda amefanya kazi kama yako na labda hana kazi, ako kule nyumbani ametulia, lakini ameona venye umefanya hivi na workshop yako venye iko busy, labda anataka kujoin. Je, utaweza kubali? Labda ukipata mtu akuulize, fundi tafadhali nitaweza kuja tuchiunge pamoja, je, utaweza taka au vipi?
Kwa sheria moja tu. Nitamruhusu kwa sheria moja.
Ambayo ni gani? Hebu sema.
Number one, lazima awe mkweli. Umeona? Lazima awe mkweli kwa sababu kuna fundi atakuja ajifanye mkweli kwa muda tu ili customer wamzoee. Customer wakizamzoea basi kesho wewe uko hapa ama unamwachia kazi unaenda kutafuta biashara mahali, unapata makastoma wako wote amewafuruga. Umeona?
Kweli kabisa, kumbe hiyo ndio sheria sasa.
Kwenye duka unapata hakuna wateja jinsi ilivyokuwa.
Ah, hongera zaidi. Na sasa fundi, swali lingine ni kwamba je, kama kuna mtu mwenye ako na kifaa chake na ako mbali, labda akikuita utasakubali kwenda kule ama ni lazima yeye mwenyewe afike eneo hii?
Unajua kazi nzuri ni ile inafanywa kwenye duka. Workshop mahali imeidhinishwa kwamba pale ndio mahali pa kutengeza chombo kile. Na kazi ya kufanyia mtu chumbani sio mbaya, ila ina masharti zake, lakini wengi wameipuuzia. Umeona? Mtu amekutoa kwenye duka lako, wewe unapiga hesabu, nikifika saa 5 niko na shilingi 2000 mfukoni. Lakini amekutoa hapa, amekupotezea muda kutoka saa 1 mpaka saa 12 jioni. Mnabishania malipo. Inakuwaje?
Kweli hapa inakuwa ngumu. Kwa hivyo unaonelea ni vyema kama kuna mtu mwenye ako na kifaa chake ambacho kina shida akileta kwa duka tu.
Kuna kitu huwezi beba kuleta kwenye duka. Kuna mashini kubwa pengine haiwezi bebeka. Umeona? Lakini ni kweli unafanya ubinadamu kwa binadamu mwenzako. Umeona? Umenitoa pale, mimi mtu mzima na heshima zangu. Nimefanya heshima zangu, nimetoka kwa ajili ya kazi yako. Sasa mbona tukifanya maelewano ndugu yangu, si tunalipiana tu roho safi? Ndio hivyo. So mimi siwezi sema eti siwezi toka kwenye duka langu, lakini natoka kwa masharti hiyo.
Asanteni sana fundi. Na sasa nikuulize, kuna mtu labda anataka sasa hivi akupate. Ebu jaribu kuwaelezea kwamba njia yako ya kupatikana ni njia gani?
Okay. Kuna simu, halafu tena kuna maelekezo. Tuseme ukiwa hapa Kilgoris, unashuka pale kwenye stage ya Ulalui pale kwenye stage, unateremka kuja kwenye duka. Kwa duka langu la kwanza nilifungua, usifike pale. Pale nilitoka, iko chini. Mahali nafungua saa hii imeandikwa Japan wa Music. So upande huu ukiteremka ni upande wa kule, upande wa kulia. Muda ule nilikuwa pale, ulikuwa unateremka upande wa kushoto. Sasa upande wa kulia hivi ukifika, kabla ufike mle chini unanikuta hapa juu.
Asanteni sana. Na sasa naomba tu tafadhali upeane namba yako kwa hewani, ndio angalau kuna mwenye atachukua namba yako na utampa mwelekeo na itakuwa salama.
Nashukuru. Ukitaka kunipata vizuri nina simu mbili, zote za Kenya.
Kwa hivyo namaanisha wewe si Mkenya au vipi?
Mimi nasema mimi Mkenya kwa sababu mbona hata ID yangu ya Kenya. Mimi Mkenya.
Okay, basi.
Japo nimezaliwa Mtanzania, lakini kwa sasa mimi Mkenya.
Wewe Mkenya hapa kweli, tunashukuru. Haya, tupe basi namba baba.
Namba yangu ya simu kwa Safaricom ni 0728 28 0953. Sawa?
Yeah.
Naomba nirudie tena. 0728 28 0953. Alafu tena nichukue jingine tena ya Airtel ni 0735 423 586.
Fundi, nashukuru sana kwa maana umepeana nambari zako mbili, ya Safaricom na ya Airtel. Kwa hivyo sasa ni vyema utuambie baadhi ya vitu zako zote zenye ambazo unarekebisha. Kwa mfano umesema TV, hebu ambia watazamaji vitu zote ambazo unahusika nazo hapo kwa duka lako kama ile.
Okay, labda niseme mimi ni fundi wa kitambo. Umeona? Kwa vyombo zote zinaokuja, hata ukiwa na yale ya kitambo yale kina babu, Wala usipate tabu. Umeona?
Unafanya marekebisho.
Ile ni miaka 89 ile.
Aya, hebu samahani, naomba ilete tu tafadhali. Hiyo redio hebu isogeze hivi watazamaji waiangalie. Hiyo redio hata mimi sioni kama nimeiona.
Imekaa, mababu wanaijua hii.
Hiyo
Hii ndio imekuja alafu ikatoa ile ya sahani. Umeona? Hii sasa. Umeona hii? Sasa hii ukiwa nayo usipate tabu kwa hii. In fact tunaweza itoa kutoka uzee tuirudishe mpya.
Yaani mnaitoa analog kuja digital.
Kabisa. Yaani sasa inaweza fanya USB na ifanye mpaka mambo zingine mingi sana.
Kwa hivyo fundi, yani kama uko na kampuni tu yani.
Si ndio hivyo sasa?
Kwa maana kubadilisha mtambo kama huu si kimchezo, na huu mtambo ni wa kitambo sana. Hata nikifikiria huu mtambo umenishinda miaka mimi.
Imekushinda miaka hii. 80 ndugu yangu, hii kitambo. Hii kitambo sana.
Kwa hivyo sasa hakuna mtambo ambao urekebishi. Kila mtambo.
Sasa nakwambia wacha hii sasa. Kuna sanyo ile ya kitambo, ile ya kina mababu wanatumia betri mbili ile. Inaita AM peke yake ile. Tunasikia KBC. Hizo sasa ndio tumeanza nayo biashara hii.
Hey, fundi.
Sasa hii ukiwa nayo chombo kama hii usitupe, unaleta hapa Japan.
Bado iko na tamani.
Kabisa.
Na mbona naona kama kuna kinanda huko pia unatengeneza vipi?
Ndio. Kinanda hizi ziko hapa, jingine ndio ile pale. Lakini kwa sasa zimepata nafuu. Mwenyewe amekuja anacheka tu kwa sababu mapasta.
Kulingana na venye kilikuwa, akirudi tu anatabasamu.
Akiipata jinsi ilivyo saa hii anapata tabasamu sana.
Mtazamaji, nakwambia hata ukitazama hapa pembeni kuna mixer pia hapa naona iko kali zaidi. Ni fundi ambaye anafanya marekebisho ya kila kitu. Kinanda kiko huko, keyboard, lugha nyingine. Kwa hivyo fundi, sijui simu unatengeneza vipi? Marekebisho ya simu unafanya?
Marekebisho ya simu siwezi nikatangaza sana hewani, manake na changamoto zake. Hiyo sitasema, hata nasema mtu asinilete kwenye duka langu hiyo.
Kwa kweli huo ni ukweli, unajua kwa kujichanganya pia. Hiyo sasa ni hatua nyingine. Kwa hivyo mtazamaji, umesikia venye fundi amesema kwamba ana hata speakers zipo hapo nje, ukitazama vipo, anafanya kazi safi zaidi.
Spika ziko hapa nje.
Hebu fundi nionyeshe hizo speaker hapa nje tafadhali. Kwa hivyo sasa fundi, umesema ya kwamba hata hii speaker imekuja hapa, imekuja kufanyiwa marekebisho
Imekuja leo na hii.
na hii pia.
Ya.
Kwa hivyo pia speaker unarekebisha na unafanya marekebisho.
Ndio.
Na hizi pia zimesimama hapa ni kama umekamilisha au vipi?
Hizi ni mpya.
Hizi ni mpya? Yeah.
Hizi ni mpya, mtu anataka kununua, ananunua.
Ananunua.
Ya.
Kwa hivyo pia unatengeneza speaker, kwa maana naona ni box mpya vipi?
Hii ni box mpya. Ni speaker tu tunaifunga ndani, tunakuuzia.
Kwa hivyo pia speaker unarekebisha, mtu akitaka atengenezewe speaker upya unafanya.
Ndio, akitaka public address speakers, akitaka mpya yenye hajatumika anakuja huku.
Hey.
Anazipata.
Baba, naona wewe umekuwa mwokozi wa eneo hii.
Nakwambia tunawafuruga sana.
Hii kweli imewafuruga. Kwa hivyo mtazamaji, nakwambia kwamba huyu fundi kwa kweli ni fundi wa kiajabu zaidi. Hakuna kitu ambacho hawezi akarekebisha. Kwa hivyo mimi nakwambia kwamba usibaki nyumbani kitu yako ambacho kiko na shida. Tafuta ufundi, amepeana namba yake hapo kwa screen na atakusaidia kwa mpigo zaidi. Hii ni Quiz TV na tunashukuru sana. Wacha Mungu akubariki. Asante.
Unatazama Quiz TV, nyumbani kwa watu wote.